Thought mimi na Liz we were having an affair. That has been his greatest fear. Unasikiza? Liz, by the way, Liz alikuwa tu best yangu, ule mtu namadvise. Mimi I always encourage Liz. Naambia Liz, mazee, you need to stand for yourself. You need to do something for yourself. Kumbuka saizi mali huko ni wewe na maisha yako. Liz akaniambia Collo anataka kumcontrol even after ametoka kwa maisha yake and is not supporting her financially. Aliniambia Collo only paid rent one month. But Collo is worried penye Liz anaishi na vitu zenye Liz anafanya kushinda zenye anafanya na wanawake anatembea na usiku na mchana. Niambie, what kind of a man is that?
Mhm.
Ananiambia Bigi, hata saizi kuna jamaa US sijui ako nawe kwa lodging gani, Liz ameenda kutombana. He's always concerned about Liz na wenye wanatomba Liz than yeye na vitu zenye anafanya kujiangalia yeye mwenyewe. Amechukuliwa na mama, amenunuliwa simu ya bei ya juu, amenunuliwa vitu, amehamishwa, ameesha, amenatoka, but he's still denying this lady mwenye anaishi kwa single room access to live her life the way she's supposed to. Collo, mimi nitakuwa na pegs by the way, na niko na evidence. Wote tunasema kuna mboro yangu. Mimi mboro yangu ni kubwa. Utanipatia market.
By this sikuwa na spirit.
Collo is manipulative. Nyinyi kama watu wa Mirima, Jennifer, it's high time step up na msaidie Liz. Liz amekaliwa chapati na Collo knows when to strike. He knows when to go back. He knows when to apologize to her. He knows when to show her that fake love. Huwezi enda kwa guys, huwezi enda kwa matanga hata kama he was a boyfriend to Liz na amezaa na Liz. That alone would have given him authority to take over that funeral na treat Mama Liz with respect during her last moment kwa hii dunia. Angeenda huko kwa authoritative. He was the one to be guiding people. Angeorganize the event, angetafuta event organizers, ange make sure the funeral is successful. Si kwenda huko na picha kurecord ati hawa anatibana. Kuna uko na mkate, uko na kichwa mkate nusu. May I even pity people that follows you. You have 4,000, you have 400,000 followers. Nashangaga what do you express yourself in way, which ways do they listen to your nonsense? You are supposed to put your differences aside and take this funeral kama matanga yako wewe mwenyewe. Mimi have lost a friend nikiwa Kenya, Jennifer. Huyu best yangu alikuwa military. Alikuwa anaenda, si hakuwa military, alikuwa anaenda hizi ma recruitment za military. This guy died na mamake hakukuwa ameolewa place, but mamake alikuwa na piece of land. We took over the funeral na ilikuwa yetu. And we made it possible back in the days, and that was way back in the days. Tulichukua funeral tukijua mama yake ana place, ako na shamba pa kumzika, but ana place ya ku. Tulihire ma tents, tukahire event organizers, watu walikula vizuri, tulifunika aibu na sisi ndio tutoka kwa hiyo boma ya mwisho, making sure that everything was in place. That is the same thing Collo needed to do. I don't give a fuck whether you are an in-law there or not, whether you're taking Liz for granted or whatever the case is. You are supposed to cover that lady's nakedness if you call yourself a real man. Kesho utakuja hapa na kizungu ukisimama kwa fridge imenunuliwa na simu zenye umelipiwa ati sijui Big Daddy pia na si ananiongelelea. Mimi naenda chokora US, mimi I make $400 a day. Motherfucker. That is your dream money for the rest of your life. You are supposed to cover Liz's nakedness. Kwa hii matanga yote. It was not a request, Collo. It was your obligation as a man to step up na make sure umefunika uchi ya Liz. Si kukuja kutupigia hapa kifua ukituambia "I stand with Liz." You only standing with Liz when money is involved. So wewe mwenyewe Liz amekukataa hapa na umemkataa na mkikanana hapo ukifanya vitu zenye anafanya. Ukisikia Liz ameenda mahali ameenda, unanipiga simu na guys, Collo ananipiga simu akilia. Bigi. Sasa ananiuliza na hicho Kijaluo and you know he speaks deep Luo. Ni ule Mjaluo mjinga wale walilelewa Ujaluoni. Hata hajaienda, I doubt hata kama alienda high school nini college huyu. Collo has that deep Luo accent when he talks to you, especially talking to Luo. Big Daddy. What do I, sijui nini nini those deep, you know me, I don't even understand those things. Mimi nilikuwa Bontao, mimi nilikuwa Chachari, mimi unajua nilikuwa in and out of Ushago na Nairobi. Mimi ni msee wa ghetto. Na unaelewa? You know what I'm saying? Nilikuwa kama the Bontao kid and kidogo hivi pia nilikuwa narusha ushago. You know, mamangu pia alikuwa anarusha ushago pale nataka nijue ethics za ushago. So my mom was playing with me around. Kidogo hivi amenirusha ushago, kidogo hivi niko naye shauri. Kuna anipigia simu akiniambia niongeleshe Liz. Liz, I'm not even, leo sifuniki cha mtu, leo nafunguka hata mimi. Whatever Collo did was wrong. Guys, if funeral is less than $500, Collo, this is a shame to you. You cannot come here portraying a picture of how big you are, of what you've achieved, Having those big phones, calling people names, calling people out for their wrongdoings. And I'll make a video tomorrow for you. You've buried your son, your mother-in-law as a nobody. After tumekuchangia hapa sisi kama na TikTokers, 600,000 is a lot of money. You'd have even used quarter of that money. Ungetumia hata 200K only to give this lady a decent send off, a decent send off. Angalia hema, hema ni zile za mtaani, hizi hata zile hema za watu wa kuhaya. Look at that tent. That tent is disgusting. Hizi matable bado nayo tumia table kama ikuweka sanduku, guys. When you can outsource ama providers unakuja na kila kitu. Hizi ni vitu zenye una outsource siku hizi. Kolo, from 600,000 you could not even take 200,000 tu useme wacha mama apatiwe, cause hiyo sanduku najua ni nani alinunua. Usifanye nifunguke, by the way. Guys, hiyo coffin si wewe. Hiyo coffin hata ikununua pesa ilichangwa na TikTok. Somebody offered to pay for that coffin. If I'm lying, mseme TikTokers. Somebody paid for that coffin. They didn't send a single cent on that coffin. Na wacha sasa umepatia watu nafasi. Unajifanyaga wewe ni I don't care, you call yourself the OG. Tutakufinya hii TikTok mpaka siku yenye Yesu atarudi. You cannot do this to this one. Huwezi fanyia mwanamke mwenye hivyo. Kolo, you cannot do that. Una pocket the whole amount in the name of watoto ameacha nyuma. Watoto wenye unajua hata Liz angekuja hapa maybe angepata more money than what she has. Yo, unasikiza? Kolo, what you did is shame and people need to call you out. This is wrong. Huwezi fanyia mama mtoto wako hivyo. Hata kama hukutaka kukuwa part of that funeral, you'd have paid people. Unalipa pale, guys. I mean, make connections. Pesa inaongea Kenya. Lipa vendors, lipa watu wa catering, lipa watu wa nini, watu wa sound system, lipa watu wa tent. Just, I mean, let the money go around and make it yours. That money was not yours to keep. Motherfucking wewe. Na uko hapo utakuja kesho na pride yako na kichwa yako kama box ya mkate, talking highly of how things you've done, speaking highly of yourself, while you can let your mother-in-law be buried like a fucking stupid person who does not even have a people on the app. Na pesa umekalia. Unadhani 600,000 utakula pesa siku ngapi? How many days do you think, Kolo, 600,000 will last you with your thirst for money? Na sponsor alikutoka, alikuacha huko kama mbwa koko. The fucking wewe. 600,000, small money. That is like 2-3 grand. Hiyo ni pesa huwezi hata lipa nayo rent US. Hiyo ni pesa kidogo, hiyo ni pesa ya rent na bills na imeisha. Uko hapo unakuja kukosea mama mzazi heshima. Mtu amekuzalia mtoto msichana, umezaa na yeye, umezaa na yeye kijana. You should have even, in fact, let me tell you one thing, Kolo. If I was you, I would have even done it for the respect of my child. Leave the woman alone. Let's say I don't like her ass that much. Let's say I don't want her ass near me. Let's say I'm done with her ass. She smells like omena, as you said. I would have given my child's grandmother a nice, decent send-off because of my son. If I'm done with the mom, I'm not done with the child. The child is still growing, has a long way to go. You would have done it for that boy if you're done with the mom. But because you are greedy, selfish, and self-centered human being who does not think of nothing, sasa najua unaota vile utaenda kununua hara na hizo pesa zenye umetubia. That is small money, Kolo. Half a million is a small money kwa mtu anaishi US. Hiyo ni 2-3 grand. Hiyo ni pesa watu wanatengeneza hapa in days. Wengine wanatengeneza in hours, wengine wanatengeneza in days, wengine wanatengeneza in weeks. Hiyo ni pesa yangu ya wiki mbili. That is small money, bro. Small fucking money. Unakuja hapo unakosea mama, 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 you're even disrespecting the dead. And unapo naambia tu ati sijui wazike, you're standing with Liz. You're standing with Liz ama una stand na pesa. Si huyu Liz ulikuwa umeachana na yeye. When Liz was asking you for rent. Wewe usifanye nikuanike, by the way. Wewe vile unasema kuna mbora yangu. Mimi nitakuandika na fact. Huyu Liz akinipigia simu akilia, ukinipigia simu ukiniambia vile Liz anafanya umalaya because she was tired with your ass. You're doing the same thing, but just because you're a female version of malaya, you don't see what you're doing. You're seeing what she's doing. This motherfucker called me crying. Akiniambia niongee na Liz, not once or twice. Mimi naambia Liz, maka nikamwambia Kolo, whatever the difference you have with Liz, think of your son first.
I've spoke to this man as a friend, as a brother. I've talked to him as a big brother. But you're here unatapeli mpaka, you're even tapeling the dead, bro. You have no value in society, man. You have no values at all. Hizo masimu zako kubwa na vangu ya red. You cannot even eulogy. Huwezi hata toa nini, you cannot even eulogize the grandmother to your son. At some point huyo son wako alikuwa anaishi na huyo mama amekufa. Unasahau hiyo. Mita yuko kwa guest, guys. We don't invite people these days. Mtu anataka kuongea anachukua anakuja hapa juu. Kuki, hebu chukua microphone. This is disgusting. It's a disgrace to the society. Kuki, are you there?
I'm here but nipe kama 2 minutes, mpatie Pesh mic afu nitaongea.
Mwite hebu pando peane your two cents of thoughts. This one has mimi hii imeniangusha bana. This is wrong. Naona nakuja hapa na masimu mbili zenye ati you want to show people the way uko na. Mazee Wajaluo niangusha mazee. Wajaluo fikiria kwa simu kubwa kubwa ni investment. Wajaluo kwa kufikiria kuwa na simu kubwa kubwa ni achievement. Wajaluo fikiria wakishinda wakionyesha iPhone hivi na Samsung that is a big deal to them. Guys, these are gadgets. A gadget is anything that you can live in this world. Giving that woman a decent, proper send off would have not cost Kolo anything. The worst thing is not at your expense. Si pesa yako Kolo, ni pesa wananchi wamechanga. The money was raised on platform TikTok. And you're busy acting like hii pesa ni yako. So all of a sudden you care for Liz after umemsahau. After Liz anakuomba rent ya 9000 unakataa kumtumia. Kolo, leo nataka kukuanika na evidence. Mbwa hii. Unajua pia mimi ni mchawi mwingine kukuliko. Mimi ni mchawi zaidi ya wachawi. Me I speak. Mimi nitaongea. Na Liz, I'm not even apologetic for this. What you guys did to your mom is unacceptable. You can never do that to mother-in-law. You can never ever do that to mother-in-law. You'd have even done it for your own son. Hata ungeacha useme, you know what?